Ya Nairobi- Mombasa zilitatizika hii leo baada ya mto Sultan kuvunja kingo zake na kupeleka maji kujaa barabarani, hatua iliyotatiza safari za wengi. Kwingineko ni kwamba katika barabara kuu ya Mombasa- Malindi, usafiri ulitatizika baada ya sehemu ya barabara hiyo kusombwa na maji. Haya yanajiri huku shughuli ya kutafuta miili iliyosombwa na maji katika mto Muoni katika kaunti ya Makueni ikisitishwa kwa muda kufuatia mvua kubwa inayonyesha eneo hilo.
Mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa nchini inazidi kusababisha madhara mengi kutokana na mafuriko. Barabara nyingi na miundo msingi katika maeneo yaliyoathirika ikiharibiwa. Hii ni taswira ya hali ilivyokuwa katika barabara kuu ya Nairobi- Mombasa Jumamosi asubuhi. Mto Sultan ulivunja kingo zake kufuatia mvua kubwa inayonyesha eneo hilo, usafiri katika barabara hii ukikatizwa kwa muda. Katika kaunti ya Kilifi, daraja la Mbogolo liliharibiwa. Hali hii ikiifanya barabara hii inayounganisha Mombasa na Kilifi kutopitika. Hali sawa imeshuhudiwa pia katika kaunti ya Tana River. Shughuli za kuwaokoa walio katika sehemu zilizoko katika hatari ya kufurika zimeshika kasi. Katika eneo la Nanigi, watoto wanane, wanawake watatu na mwanaume mmoja waliokolewa. Hata hivyo, katika eneo la Duklanotu watu watano bado hawajulikani walipo. Katika kaunti ya Makueni, shughuli za kutafuta miili minne iliyosombwa na maji hapo jana ilisitishwa. Eneo hilo lilipokea mvua kubwa jana usiku iliyopelekea maji kufurika eneo la Matiliku Emali, hii ikihatarisha maisha za waokoaji na wapiga mbizi. Na katika kaunti ya Isiolo, zaidi ya wakazi 1,000 wa wadi ya Ngaremara wamehamishwa kufuatia mafuriko haya ambayo sasa yameua watu wawili eneo hilo.
Kuna mto mwingine inaitwa Ngaramara, iko hivi, wadivert hiyo maji iende hivi, ndio itatunyang'anya sisi shida hii maji. Lakini kama hakuna town ya Ngaramara mahali iko, kwa sababu town ya Ngaramara yote imeathirika. Saa hii hakuna mtu venye anaweza enda kununua kitu kwa duka, hakuna. Sisi tumeisha hata na njaa.
Wakazi walioathirika hapa wakiitaka serikali kuendelea kuwatumia misaada.
Sasa hatuna sufuria, watoto tumenyang'anywa na nini maji, nguo, tumenyang'anywa viatu. Tulikuwa tunaomba tu hata watusaidie na viatu na masufuria ya kupikia.
Shirika la Msalaba Mwekundu sasa limezindua kampeni ya kutafuta usaidizi wa dharura wa takriban dola milioni 20 ili kusaidia katika kukabili hali hii ya mafuriko inayozidi kudorora. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.